Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi alama bilkalam alama alinsanu ma lam ya'lam. Naam, ama baad, ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, maana yeye ndiye aliyejalia tuwe na afya, tuamke salama, tuseme alhamdulillah. Naam, leo nataka nikujuze ndugu yangu, nataka hutambue kwamba uko katika fungu gani hapo ulipo, wenye kusumbuliwa na shida za aina mbalimbali. Ndugu yangu, nataka nikuelekezee au nikueleze kuhusiana na namna za uchawi. Namna za uchawi, kuna uchawi wa maradhi, alafu kuna uchawi wa nuksi, alafu kuna uchawi wa kuharibifu, alafu kuna uchawi wa uadui. Hizi ni uchawi za aina mbalimbali. Ukijijua ndugu yangu unaumwa na maradhi yasiyotibika, maradhi yasiyojulikana, basi ujue wewe umefanyiwa hasad za uchawi wa maradhi. Unaweza ukawa unaumwa na maradhi lakini pesa ukawa nayo, mchawi akawa hajakukusudu kuhusiana na nyota wala maisha, ila bali alikuhusudu kuhusiana na maradhi. Lazima huyu atakayekutibia atambue kuwa ndani ya maradhi uliokuwa nayo, yani ndani ya uchawi uliokuwa nao ni uchawi wa aina gani, kwa sababu kuna uchawi wa aina nne hizo. Kuna uchawi wa maradhi, kuna uchawi wa nuksi, kuna uchawi wa uharibifu, alafu kuna uchawi wa uadui. Nikizungumzia uchawi wa maradhi, ni ule uchawi ambao mwanadamu anaumwa kila siku, yeye ni mtu wa kudhoofika, tumbo linamuuma, hapati dawa zilizokuwa zenye kumsaidia. Anafikia hatua ya kuumwa na mwili wake kudhalilika, anadhoofika, anakuwa kama mdudu, anakuwa kama mnyama, mwili unaharibika, unatokwa na mavipele, unatokwa na fangasi zisizoeleweka, eh? Mtu husumbuliwa na maradhi ya tumbo, ametafuta dawa mpaka wanasema ametumia dawa mpaka ukimuuliza mti fulani unaujua, anaujua, si kwamba anaujua yeye ni mganga, kwa maana anaujua mti huo kwa sababu ametumia sana dawa. Maradhi haya ni maradhi ambayo ni mabaya sana, ambayo Mwenyezi Mungu anasema kul a'udhu birabbil falaki min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasikin idha waqaba wa min sharri nafathati fil uqad. Yani huu ni uchawi wa nafifu ambao unaokaa katika mwili wa mwanadamu, umfanya mwanadamu adhoofike mwili wake. Mwingine anafikia hatua mwanaume mpaka mkewe anamkimbia kwa sababu ya maradhi. Kila siku ni mtu mwenye kutafuta tiba, lakini tiba ya kufikia malengo ya kupona kwa huyu mwanadamu inakuwa ni ngumu. Huu ni uchawi wa maradhi. Alafu kuna uchawi wa nuksi, ndugu yangu. Uchawi wa nuksi si uchawi wa maradhi, japokuwa ni miongoni mwa maradhi, lakini si maradhi yale ambayo mwanadamu akikaa anaugulia kila kukicha. Haya ni huu unaitwa ni uchawi wa nuksi. Yani nuksi kuwa ni mtu anaweza akawa ana mchumba wake au ana mumewe, leo aishi katika ndoa, kesho hayupo kwenye ndoa. Leo amepata kazi, kesho hana kazi. Leo amefanya biashara, lakini biashara ile kutokamana na nuksi, basi ile biashara haiendi mbele. Yani kazi yake yeye ni kuongeza mtaji kwa sababu ya nuksi katika mwili wake. Ama amesoma vizuri na ana uhakika kwamba elimu yake inaweza kumpa manufaa katika jambo moja kwenda jambo la pili, lakini kutokamana na nuksi, basi akienda kazini wanapata wenzake, yeye ni mtu wa kukosa. Ama katika jamii ya watu humzungumzia vibaya, hata kama akifanya jambo lilokuwa jema, basi watu kumzungumzia vibaya. Huu ni uchawi wa aina ya nuksi, na uchawi huu unapatikana katika siku ya Jumamosi. Uchawi huu asili yake ni mweusi na tambara lake ni nyeusi, na jini anayesimama katika uchawi huu anaitwa Tufani. Sasa lazima wewe unaotaka kufanya tiba hujue kabisa huyu jini au huyu anayenifanyia tiba lazima hajue kabisa mimi nina uchawi gani, nina uchawi wa nuksi ndio unanisumbua, ili aweze kukusaidia. Kwa maana kujua kitu ndiyo moja ya tiba. Uwezi ukamtibia mtu ikiwa yeye hatambui anasumbuliwa na kitu gani. Ndio maana tukasema kuna uchawi unaitwa nuksi, alafu kuna uchawi wa maradhi.
Sasa mtu ukiwa na nuksi, maana kila utakalolifanya linakukataa. We ni mtu mwenye kusemwa vibaya mitaani, katika familia ukitoa ushauri unaonekana ni zero. Yani wewe ni mtu ambaye ni mtu wa kufanywa hasada tu, yani ukifanya hili baya, ukifanya hili baya, ukimfanyia mke wako hili baya, kila siku ni mtu ambaye ni mwenye kuzomewa au mwenye kusemwa vibaya. Huu ni uchawi wa nuksi. Mchawi anakuroga uchawi huu kukutia nuksi tu, ndugu yangu, wewe usipendwe na watu, usithaminike katika jamii, ukipata katika kazi wewe uonekane haufai, uonekane mwizi, lakini tabia hiyo huna. Huu ni uchawi wa nuksi. Lakini pia vile vile ndugu yangu, kuna uchawi wa uharibifu. Huu uchawi wa uharibifu ni mchawi mbaya, umegawanyika katika mafungu mawili. Uchawi wa uharibifu ni ule uchawi ambaye mwanadamu anaweza kuhusudiwa uchawi huu wa uharibifu, ima akawa na maradhi, yale maradhi yalikusudiwa huyu mwanadamu awe ni mtu wa kufa, yani ni mtu mwenye kuiacha dunia, au ni mtu mwenye kutaka kutolewa kafara katika jamii fulani ama katika kikundi fulani. Huu unaitwa ni uchawi wa uharibifu. Na uchawi huu maradhi yake yanakuwa makubwa, ambayo maradhi haya ni ngumu mno sana mwanadamu kupona. Mfano maradhi ya kansa, kuna kansa za kutupiwa, maradhi ya ukimwi ya kutupiwa, maradhi ya sehemu mbalimbali katika mwili wa mwanadamu, kuwa na kujisikia mwanadamu hana nguvu katika mwili wake. Huu ni uchawi wa uharibifu ndugu yangu. Lazima utambue uchawi uko design ngapi. Tunaelewana vizuri eh? Sasa kama itatokea aliyakuwa mwanadamu amefanyiwa uchawi huu wa uharibifu, basi yeye maisha yake katika mwili wake ni mtu ambaye ameshakata tamaa, yani ya kuishi, anaona mimi muda wote saa yote nitakufa. Huu ndio unaitwa uchawi wa uharibifu. Lakini pia uchawi huu umegawanyika pia katika makundi ya mawili. Nimesema kundi hilo la kuumwa, ima mtu huyu afe kabisa moja kwa moja. Lakini pia ni uchawi ambao pia mwanadamu anaweza kafanyiwa katika maisha yake, yani kumharibia maisha yake. Maisha yake mtu anaharibika kivipi? Yani kila analolifanya linakuwa halimei, yani linakufa kabisa. Kuna ule uchawi wa nuksi tuliozungumza, anaweza akafanya kazi, kazi zikawa zinaenda, lakini anakawa na nuksi katika kazi yake. Anachukua, anaongeza, anachukua, anaongeza mtaji. Lakini huu uchawi uharibifu, yani ukifanya jambo linakufa moja kwa moja, linakufa kabisa. Yani unakuwa hauna ule mwendelezo uliokuwa mwema katika maisha yako. Huu unaitwa uchawi wa uharibifu. Uchawi huu wachawi wanautumia katika kuwatoa watu makafara. Kuna mgonjwa mwingine tunawatibia ama kuna wagonjwa wengine ambao wanaotibiwa hawatambui kama wana uchawi wa uharibifu. Uchawi huu unapatikana katika siku ya Jumanne. Kwa maana huu uchawi kazi yake ni huyu mgonjwa anayeumwa hivi, pengine tayari kashatolewa fungu au kashatolewa ni kafara katika mwaka fulani au siku fulani atakiwa afe. Sasa lazima tutambue jinsi ya kuweza kuwasaidia au ujue wewe ndugu yangu jinsi ya kuweza kusaidiwa kupitia uchawi, la sivyo utamaliza mashehe, utasema watu hakuna, lakini huyo aliyekutibia hajajua je, unasumbuliwa na uchawi wa design gani. Alafu pia kuna uchawi wa uadui. Huu uchawi wa uadui nao ni uchawi mbaya sana, kwa sababu huu uchawi unaingia katika mafungu yote hayo manne. Unaingia katika maradhi, unaingia katika nuksi, unaingia katika uharibifu na unaingia katika uadui. Yaani ukifanyiwa uchawi wa uadui, ambayo uchawi huu ni mbaya tena ni mbaya, asili yake uchawi huu unatumiwa na ule nyoka wa kichawi, ambaye huyu nyoka anapatikana katika ile shkeri ya Antibatil Kharija. Ya maana huu ni uchawi wa uharibifu. Sasa uchawi wa uadui, ukifanyiwa uchawi wa uadui ndugu yangu, yani wewe kila utakalolifanya ni maadui, yani wewe utakuwa na maadui. Kazi utakuwa unafanya, lakini we kila siku ni mtu wa kesi, maadui wanakunyemelea, maadui wanakufuatilia, nyumbani kwako ni kero, mke wako ni kero, familia yako ni kero, ni uadui kwenda uadui tu. Sasa we ndugu yangu unaotafuta tiba, lazima huyu anayekufanyia tiba hajue wewe una uchawi wa design gani uliofanyiwa. Ndugu yangu usisahau, mimi ni ndugu yako Dr. Sharifu Teacher na kuelekeza haya ili upate kuwa makini kwamba kumbe mimi nahangaika kwa kuondoa mitihani niliyokuwa nayo.
Naenda kufanyiwa visomo au naenda kufanyiwa tiba, lakini kumbe mimi pengine nitakuwa nina uchawi huu wa kutolewa kafara, au nina uchawi huu wa nuksi niliohasadiwa nuksi, ama nina uchawi wa maradhi, ama nina uchawi wa uadui. Kwa hiyo huyu atakaye kufanyia dua ndugu yangu lazima atambue, je, wewe umehusudiwa na uchawi wa design gani? Hapo ndipo utakapopata tiba ya kukaa sawa ndugu yangu, ya kuweza kufanya majambo yako na yakaenda ndugu yangu. Kwa hiyo nakushauri sana ndugu yangu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu lazima utambue, upate kujua mimi nina uchawi wa design gani nimefanyiwa. Ni mimi ndugu yako Dr. Sharifu Teacher, nimekupa somo hili ili upate kutokwa na utandabui uliokuwa nao katika uso. Unahangaika mashariki na magharibi, kaskazini na kusini kutafuta tiba yako ama kutafuta tiba ya mtoto wako ama ndugu yako. Lazima utambue ni uchawi wa design gani uliofanyiwa. Chaneli yetu ya Dr. Sharifu Teacher, na kuomba na nakusii ndugu yangu, kama huja subscribe, subscribe channel hili ili uendelee kupata madarasa kila tunapoyatoa biidhnillah. Inshallah, kwa namba za simu kama utakuwa na shida ni 0742 23 45 54. Tunaelekezana haya ili tuweze kupata faida ndugu zangu, tuondokane na utandabui katika maisha yetu, tuondokane na kudanganywa katika maisha yetu ili tupate usawa uliokamilika. Jinsi ya kuweza kujua wewe una uchawi wa design gani. Inshallah somo linalofuata nitakuja kuelekeza wewe unakuwa una uchawi ili ujue mimi nimefanyiwa uchawi design gani. Nitakuja kutoa somo ili ukae upate kuangalia mimi nina uchawi wa design gani, nimefanyiwa uchawi wa design gani ndugu yangu. Inshallah tuwe sambamba, tuwe pamoja ili tuweze kufika malengo yetu. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.